Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea leo kwa michezo kadha wa kadha kupigwa, lakini macho ya wapenzi wengi wa soka yalikuwamo katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha, ambapo Polisi Tanzania walikuwa wakialika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mengi sana yamejiri baada ya mchezo huo kumalizika, na mchezo ambao umeshuhudiwa ni sare ya bao 1-1, Polisi Tanzania wakichomoa bao dakika ya 89 kupitia kwa Pius Buswita na kufanya mchezo umalizike kwa sare hiyo ya bao 1-1. Mengi sana yamejiri kama nilivyoweza kukudokeza, aina ya game plan ambao mwalimu wa Yanga Cedric Kaze aliingia nayo, lakini pia aina ya mwalimu wa Polisi Tanzania na game plan yake ambayo alikuja nayo pia imeweza kuonesha angalau chochote ambacho wameweza kukipata sana, wakiangalia watu baadhi ya makosa ambayo yameweza kutokea katika mchezo, lakini pia wengine wakifurahia matokeo hayo. Kama tunavyojua timu zetu hizi mbili, moja ikifanya vibaya kuna nyingine inafurahia, na nyingine ikifanya vibaya lazima upande wa pili wanakuwa wakifurahia. Hayo yamedhihirika baada ya ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kupost ile scoreboard ya mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara akiandika Fiston kisha akaandika Buswita, mpira ukamalizika kwa bao 1-1, na mwishoni akaongeza caption kwamba ubingwa watachukua baada ya miaka 10. So far ni kitu ambacho alikiandika Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, akionyesha kufurahishwa kwake pengine na matokeo haya ambayo ni advantage kwa Simba ambao wanashika nafasi ya pili na wana michezo kadha wa kadha kwenye viporo ambavyo bado hawajavicheza. Ulikuwa ni ujumbe wa Manara, lakini so far hebu tuangalie kitu gani ambacho kimeweza pia kuchukua headlines. Ukiangalia goli ambalo Yanga walifunga kupitia Fiston Abdul Razak linaonekana kuwa ni goli fulani vile lenye utata baada ya picha za mnato ambazo zinasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka hivi karibuni katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba na JKT Tanzania, bao la Simba ambalo lilifungwa na Luis Jose Miquissone, Luis alionekana kuwa amezidi, na kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Luis akiwa amezidi katika goli lile. Sasa basi wanasema what goes around comes around, na wale ambao walikuwa na screenshot ile picha ya Luis na kuisambaza mitandaoni wakiwa pengine ni wanazi wa timu fulani, na wao leo wanapata screenshots kutokea kwenye goli ambalo limefungwa na Fiston Abdul Razak kuonekana akiwa kwenye eneo la kuotea, ili hali mwamuzi hakuweza kuona tukio hilo la Fiston Abdul Razak. Kutizama picha hizi ni wazi wazi Fiston anaonekana alikuwa ni kwenye eneo la offside akiwa mbele ya beki wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunaacha equation ibalance. Kama ulilalamika juzi na ukamtukana mwamuzi wa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Simba na JKT Tanzania, natumaini leo utakuwa umesawazisha zile kutokana na hili tukio la Fiston Abdul Razak. Kama tukio lile la juzi lilikuonesha mapungufu ya waamuzi, nafikiri pia leo utaona mapungufu mengine ya waamuzi ambayo yameweza kutokea katika mchezo huu kati ya Polisi Tanzania dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So far pia tuangalie overall performance ya klabu ya soka ya Yanga kwa matokeo ya hivi karibuni. Ukitizama kuanzia duru ya pili iweze kuanza, kwa sababu tunajua Yanga ilimaliza vyema sana ile duru ya kwanza, yani mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa haijafungwa, lakini pia ikiwa imetoka sare takriban mbili tu katika ile duru ya kwanza, ikiwa pamoja na ile sare ya Simba ilikuwa ni sare ya tatu. Lakini mzunguko wa pili ulivyoanza, Yanga imeonekana kutofanya vizuri kuliko ambavyo walifanya kwenye raundi ya kwanza, na tunaweza kuthubutu kusema yale mapumziko ya raundi ya kwanza kumalizika hayakuwa na faida yoyote kwa upande wa Yanga, kwa sababu ni kama yameweza kudororesha ile morali ya timu, yameweza kudororesha ile consistency ambayo walikuwa nayo mzunguko wa kwanza ukimalizika, yameweza kudondosha performance yao. Kwa hiyo tunaweza kutumia kauli hizo kutokana na reflection ya matokeo ambayo wanaweza kuyapata ubaoni. Kama unavyoweza kushuhudia ni matokeo ya mzunguko wa pili ambayo ulianzia Disemba 31 kwa upande wa Yanga wakitoka sare bao 1-1 na Tanzania Prisons, Yanga wakichomoa dakika za lala salama kwa bao lililofungwa na Saido Ntibazonkiza. Lakini pia mchezo uliofuata ulikuwa ni wa Februari ya 13 wakitoka tena sare ya bao 1-1 wakiwa ugenini na Mbeya City. Lakini pia Februari ya 17 katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, Waliweza kutoka sare ya 3-3 na Kagera Sugar, Yanga wakichomoa kwa bao la Mukoko Tonombe Serge katika dakika ya 69. Sofa wakafuata mchezo uliofuata ulikuwa tarehe 20 Februari na waliweza kushinda kwa idadi ya bao 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar, lakini mchezo uliofuata ulivunja ile rekodi yao ya unbeaten tangu msimu kuweza kuanza na kupokea kipigo cha mabao 2-1 mbele ya Coastal Union wagosi wa Ndima. Kisha baada ya hapo wakatoka sare tena katika mchezo wa leo ambao umepigwa tarehe 7 Machi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha na kushuhudia sare hiyo ya bao 1-1 mbele ya Polisi Tanzania. Katika matokeo haya ambayo unaweza kushuhudia hapo, michezo takribani 6 ambayo wamecheza ya mzunguko wa pili, Yanga wameweza kupata sare katika michezo mitatu ya kwanza, lakini pia mchezo huu wa mwisho. Kwa hiyo wamepata sare katika michezo minne, lakini pia wakishinda mchezo mmoja kati ya huo, lakini pia wakipokea kipigo katika mchezo mmoja. Kwa hiyo ukitizama kwa upande wa alama, wamevuna takribani alama 7 katika michezo ambayo ilikuwa ina alama 18 mezani, kwa maana wametoka sare katika michezo minne, lakini pia wakiruhusu kupoteza mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Kwa hiyo ukichukua hizo alama 4 za sare na alama hizo 3 ambazo walipata mbele ya Mtibwa Sugar ukijumlisha inakuwa 7, lakini michezo 6 kama tunavyojua, endapo angepata pointi 3 kwenye kila mchezo basi zingekuwa ni alama 18. Hivyo basi kwenye kupoteza hizo alama 10 na ngapi, 11 ambazo zilikuwa mezani, inaonekana ni changamoto kwa Cedric Kaze kuelekea kwenye kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu unamzungumzia mpinzani ambaye ndiye anawanyima usingizi Simba, kwamba yeye anaangaliwa consistency yake itakuwaje. Ukiweka michezo 6 ya Simba mezani, ni ngumu kuangalia Simba kwenye michezo 6 kama atashindwa kuchukua alama 18, japo ni assumption, bado tunawaza, ila inawezekana kwenye mpira Simba akashindwa kuchukua alama 18 katika michezo 6, lakini kwa consistency ya Simba ambayo imeonekana hivi karibuni, amekuwa na kasi nzuri, lakini pia amekuwa na uwezo mzuri wa kutafuta matokeo katika michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara, na hapo ndipo vichwa ambapo vinaanza kuwauma baadhi ya mashabiki wakifikiria consistency aliyokuwa nayo Simba na wao matokeo ambayo wanaweza kuyapata. Nipe mawazo yako wewe, pengine ungekuwa unapata fursa ya kumshauri viongozi wa Yanga, kumshauri kocha kuhusiana na matokeo haya ambayo anaweza kuyapata. Unahisi mwalimu anakosea wapi ama benchi la ufundi wanakosea wapi katika kuzitafuta alama tatu? Wengine unaweza kumshauri nini pengine viongozi wa Yanga kina Engineer Hersi, mwenyekiti, na wao waangalie wanakosea wapi ili timu iweze kurejea kwenye mstari wake.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azar Sports. Asante sana.